Of course matokeo si mazuri. Yaani tulikuwa tumejipanga kufunga mwaka vizuri, lakini matokeo yake tunafunga mwaka kwa maumivu. Si matokeo ambayo tuliyatarajia, lakini ndio football. Wenzetu wametumia, wamepata nafasi, wameitumia, wamepata ushindi, tunawapongeza kwa ushindi. Ilikuwa ni mechi nzuri of course, na nadhani kila aliyefika kushuhudia aliona ilikuwa ni mechi nzuri, timu zote zimecheza vizuri, wapambanaji wetu wamejitoa, lakini leo haikuwa riziki kwa upande wetu.
Mchezo wenyewe dakika 90 kwa upande wenu kuanzia kipindi cha kwanza ni kama hamkuwa sawa leo. Unadhani shida ni nini?
No, nadhani pressure ya mchezo na kwa kiasi fulani kama wachezaji wetu walipanic hivi. Walipanic, lakini baadaye wakaja kipindi cha pili wakakaa sawa, tukatengeneza tengeneza nafasi. Nimeona Rupia alikuwa anapata nafasi, ila bahati mbaya sana nafasi hazikuzaa matunda. Kwa hiyo ndio aina ya mchezo ulivyokuwa kimsingi, lakini hatuna zaidi ya kusema tu tumepoteza, tumeumia na mashabiki ambao wamefika hapa, naamini sio matokeo ambao walikuwa wanayataka, tumeumizwa wote, basi ndio football, tunakubali na tunajipanga kwa ajili ya mechi zinazofuata.
Umesema kwamba wachezaji wenu walikuwa na lalama na tuliona wanamzonga maamuzi, pengine hamjatendewa haki Massanza.
Siwezi kuongelea hilo, siwezi kuongelea. Swali lingine?
Bwana Massanza, timu zote juu pale juu round za kwanza zimekufunga. Matokeo yao kwa nyinyi yanawaashiria nini?
Ya raundi ya kwanza tumeipoteza dhidi ya timu zote kubwa. Yani tumepoteza dhidi ya Yanga, tumepoteza dhidi ya Azam, tumepoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Kuna raundi ya pili. Huko tutaumana kweli kweli. Haijalishi tunaenda kucheza wapi. Iwe ni ugenini, iwe ni wapi, tutahakikisha kwamba angalau tunapata matokeo katika mechi kubwa. Japo si lazima kwa sababu tuna malengo yetu pia kukusanya alama kwenye kila mchezo. Kwa hiyo ubingwa wetu sisi au mafanikio yetu sio kuifunga timu kubwa. Lakini tutapambana kwenye mzunguko wa pili angalau tupate matokeo kwenye mechi kubwa kama hizi ambazo mashabiki wanakuja na matarajio makubwa.
Massanza, mashabiki wa nyumbani mmewaangusha leo, wanasikitika mmewaangusha.
No, mashabiki wa soka Singida ni watu wa football. Wanaelewa. Na mimi niliwatahadharisha mapema tusije na matokeo mfukoni. Huu mpira huu. Tungejimaliza sana na matokeo yetu ya mambo yangekuwa tofauti. Kwa najua wameumia, lakini pia wameelewa kama ni football, wameona mpira umecheza hadharani, sidhani kama wanawalaumu wachezaji, wameona wachezaji walivyojitoa 100%. So ni bahati tu iko upande wetu leo.
Mpaka sasa mnaamini bado mna nafasi ya kwenda kuchallenge pale kwenye top 3?
Of course, why not? Bado. Sisi tumefungwa mechi chache sana kuliko ambazo tumeshinda. Na tuna mechi nyingi ambazo zinakuja mbele yetu. Tunaweza tukapata matokeo, tunaweza tukafika kwenye malengo ambayo tunajiwekea msimu.
Top scorer Elvis Rupia tutegemee kumuona akifufuka baada ya mechi ya leo?
Of course, kaka, bado Rupia ni top scorer mpaka sasa hivi. Yani bado pamoja na matokeo haya, lakini bado msimamo wa top scorer uko pale pale, anaongoza Elvis Baranga Rupia. Tuna matumaini naye makubwa sana huko mbele, tunaamini atafanya vizuri.
Mdogo wangu Massanza, salamu aleikum bwana. Mzima. Sababu pole bwana, hii soka bwana.
Asante sana ndugu.
Maneno hayafai, kamdomo akafai.
Kwa ndugu zangu ndio hivyo bwana, shukrani sana.
Salamu. Sogea kidogo basi. Oya.